Anatoka chanzo pole pole tu. Wacha aseme tukomboe.
Mimi nikiwa shule, maana huwa nafanya kazi hapa shule hapa Perani. Pale huwa mwanzo napika maandazi, napika half keki, napikia watoto mdhogoi wanakula, hiyo nimeajiriwa. Alafu pale nyumbani nimeanza biashara ya kuuza dagaa na pia nafuga kuku. Nilichukua kuku juzi, sasa nataka
Nisaidie ya kwanza nini? Kakaa nini? Sijui.
omena.
Omena.
Wale wanaitwa kimalawani.
Ah.
Alafu sasa nauzia pale nyumbani. Kwa hivyo ukitaka kimalawari, hebu niulize, hata kukupatia nitakuuzia kwa kilo, kama ni kilo ngapi unataka mimi nakuuzia. Niko nao pale nyumbani saa hii.
Hawa ni wale wote nakata shingo.
Ni kama wako sawa, lakini wale wengine wamekatwa shingo. Si unasikia nikata shingo? Hawa hawajakatwa kichwa, bado wana vichwa vyao. Lakini nao wamewekwa chumvi pia, maana wamechemshwa na chumvi.
Haleluya.
Sasa labda nikuletee kesho pasta uonje ndio ujue wako tamu kiasi gani.
Sasa kama singemleta hapo mbele ningeonja. Mletee kesho.
Nimequalify kwenda ukawa bado naweza.
Haya, maono mengine yenye umepata. Nilikuwa nataka maono mengine mpya. Unakuwa
Sasa nimekwambia sasa hivi nimeleta kuku pale nyumbani nafuga. Wale improved kienyeji. Nimeanza na kuku 20. Bahati mbaya mmoja ameshikwa na kameme.
kamwe. Kamwe yende. Ndio maana umesimama hapa yoka kamwe yende.
Amen.
Sema yende.
Amen.
Waachilie kuku. Ndio mtumishi wa Bwana.
Amen.
Amen.
Haya, hiyo ilikuwa umeanza, nilikuwa nataka kusimama hapa kutoka hapa na ingine mpya. Ya kwamba sasa hii kuna kitu imedrop ndani yangu. Hii ndio nataka kuingia nayo. Kama sio hivyo, leta microphone yangu, endelea kufanya biashara. Kama umesikia ndio microphone.
Sasa hii ya Kimalawani pasta, si ndio nimeanza, nataka ni supply. Hiyo ni mpya hiyo.
Unataka kuipanua?
Nataka ipanuke. Anaanza kidogo alafu anapanua. Sasa mimi nimeanza kidogo, ndio hiyo nataka ipanuke, ndio maana nimesema hata huyu dadangu akitaka pale Kwale nampelekea. Sijampelekea, nikimpelekea sitakuwa biashara ndio hivyo inapanuka.
Hata wote amlete wote.
Amen.
Pengine Yesu makofi. Ndio huyo.
Amen.
Unaona?
Amina.
Unaona? Haya, imezaliwa mpya.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Jonathan Lui ama pia unaweza niita Captain Lui pale Radio Kaya. Wapendwa, wacha nikueleze zile ziko kwanza. Asante. Zile ziko kwanza, kuna kampuni ya kinyozi, yaani tunashughulikia nywele, inaitwa Captain Classic Cuts, alafu nina brand ya nguo.
Nywele.
Kama uliniona jana juzi na jana nilivaa t-shirt imeandikwa MIP, ina kampuni ya Jonathan Captain's Wear. Hiyo ni kampuni yangu. Ukitaka t-shirts pale ninakuuzia, unavaa nguo ambazo ziko branded, si kutoka Ulaya, kutoka nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu nyingine ni ya studio.
Unishika vizuri upande wa t-shirt.
Yes.
Tuende.
Nyingine ni ya studio ambayo ndio bado haijakuwa, ndio tunataka kuitengeneza, ambapo itakuwa inashughulikia wasanii.
Ndio hii.
Tuliona msanii mzuri jana, ingekuwa iko tayari hiyo, tungeenda tukarekodi kwanza na tukamsaidia, maana anafanyaga marketing ya wasanii na kuwapatia platforms. So hiyo ya studio na hii ya kamera studio yote inahusu muziki wa audio na visual, ambapo pia kamera inahusika pale, na hiyo ndio ninaenda kwenda kufanya sasa ifanyike.
Yenye imezaliwa sasa.
Yes.
Na hiyo nimesikia kuna ndugu mmoja JCC amekuja kule Nakuru kutushuti tu kutuweka kwa mtandao. Alianza maybe hivi, lakini ana kamera, alikuwa ananiambia naenda Amerika kununua kamera ya 1.5. Unasikia mahesabu?
Yes.
Sasa tunakunenea makamera za 1.5 za 2 million waanza kuzipata katika jina la Yesu, sababu huko kwa hii madhabahu, madhabahu inazalishanga vitu, inazalisha.
Amen. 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 In the name of Jesus. Amen. Amen.
Waacha vizaliwe, ndoto ziliwe kubwa zaidi.
Amen. Amen.